Najua hapa katikati kwa maumivu mengi mlio nayo, mmekataa sana kuonewa. Mmekataa sana. Mmekataa mpaka mmewaza kwa nguvu sana kuwa na vya moto. Sijui mtampiga. Haleluya. Sijui mtampiga nani na hicho cha moto mnataka kununua. Sijui atawaruhusu nani. Kama ni mimi. After all, wengi wenu mkitaka kununua, mimi ndio naweza nikawa katikati. Mpo mtakaopiga chenga mtapita kwingine huko. Lakini kwa mimi nitakupa kalenda mpaka unazeeka. Unacho. Kwanza after all niwaambie matumizi ya kile kitu. Sifa za kuwa na kile kitu. Sifa za kuwa na bunduki. Cha kwanza, lazima wakutoe hasira. Sifa kubwa ya kumiliki bunduki, lazima wakutoe hasira. Na ndio maana ina shida, imefunguka sawa. Na ndio maana ukiwa jeshini watakutukana tukana sana. Watakutukana tukana sana, matusi ya kila aina. Wanataka usiinue mkono kupiga. Wenyewe wanaamini ndio njia ya kukutoa hasira. Ikifuatwa haki kabisa, kipindi unapokuwa na mgongano na watu huwezi kuuziwa silaha. Ikifuatwa haki kabisa, kipindi unapokuwa na mgongano na watu huwezi kuuziwa silaha. Silaha unauziwa kukiwa na background ya kwamba pana amani, huna tatizo na mtu, na pengine una vitu au una umuhimu fulani unahitaji kulindwa kwa sababu una maslahi katika jamii, ama una vitu vyenye maslahi, vitu vya thamani, utapewa silaha kwenye mazingira hayo. Hauwezi ukapewa silaha. Yaani kwa mfano hivi mimi nilivyo, inaonekana watu wengi wamenikosea, watu wengi wamenifanyia vibaya, niende duka la silaha na kuomba kibali kwa RPC, sijui kwa huyu mkuu wa wilaya, mkuu wa polisi wa wilaya nani? No, wa wilaya OCD. Bwana Yesu asifiwe. Niende kwa OCD sasa hivi hapa nimekaza, nataka kibali cha kumiliki bunduki. OCD hawezi kunipa kabisa kwa ajili yangu mwenyewe, hata nipa, kwa sababu najua tumeshakosana kosana na watu wengi. Kwa hiyo hii kuna mtu nataka nimuashe. Sasa katika vitu ambavyo nakuuliza, unataka bunduki, unataka kumpiga nani? Kisha mmesikia hawa hawachezewi. Bwana, lazima ujue pia imani uliibebaje. Wakati wote ulipoibeba ilikuwa na tofauti kiasi gani na watu wengine? Iliheshimika kiasi gani kwa sababu ya utofauti huo? Na hata wengine hao inawezekana walikuheshimu kwa sababu ya aina ya imani ulivyoibeba. Utakapojitumbukiza kwenye mtego wake na kale waliko kuheshimu katapotea. Wamekuheshimu ulipoibeba imani katika ujinga.
Wakati mwingine hebu angalia kwenye ujinga mwingi ule bado kumebakia monini. Utajikuta bado kumebaki heshima kubwa. Hebu komba na ile chache iliyokuwa imebaki. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania ni kuanzia utamiliki bunduki, utampiga nayo nani? Kwenye wakati gani? Utampiga nayo nani? Amekosea kiasi gani? Sio dhambi kumiliki bunduki, kuwa nayo sio dhambi, lakini unaimiliki wakati gani? Una hali gani? Kwenye kipindi unachokuwa umevurugika ukamiliki kitu kama hicho, utafanya na tukio ambalo litaondoa maana ya imani yako kabisa, uchaji wako kwa Mungu kabisa. After all, nikwambie, mtutu wa bunduki hauleti amani. Yaani silaha kulipa kisasi hakuleti amani, kunaleta kuindana milele na milele, vizazi na vizazi. Lazima wepo dunia ili iende, lazima wepo mjinga, lazima wepo anayeweza kupoteza. Na ndio maana maandiko katika Isaya 35 mstari 8 anasema tujapokuwa wajinga hatutapotea. Lazima wepo anayeweza. Na ndio maana kwenye ndoa nimesema hata mara kadha wa kadha, mnaposema 50 kwa 50 ndoa haitaenda.